Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
La mgambo likilia basi jua kabisa kuna jambo, vinu vyanuka. Ukisikia kile king'ora cha polisi na kama unajijua kabisa wewe ni mhalifu, basi timua nduki, usibaki hapo ulipo. So wahalifu wote baada ya kusikia kile king'ora wameshatimua nduki. Ebane, hii ni mashine tata, sio mashine rahisi. Umzigo ni wa moto isivyokuwa kawaida. Inaitwa Litawachoma, na kama wewe unanongwa basi mzigo utakuchoma. Mzigo unaitwa Litawachoma kutoka kwake Zuchu featuring Diamond Platnumz. Watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana hii ngoma, sio mchezo. Humo ndani unaambiwa kwamba kinachotakasa nafsi ni huba, sio sabuni. Kwangu usiwe na wasiwasi, nishaacha uuni, mtoto wa mama Irene mimi. Kama moyo jiko basi wewe ndio wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi nitie goli nyavuni. Tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, mimi ndio kamati kuu hapa jimbo umepata. Matashtiti bebi unayajua, siwezi fanya ya shishi uchebe kukubutua. Mwambie na ibilisi kwetu anajisumbua, humfupa kaushindwa fisi waopaka utawaua. Leo nimeokota dodo na mjani wake, nitaimkera ni shauri zake, litawachoma jamani. Watu wengi walikuwa wamemisi aina hii ya mziki kutoka kwake Diamond Platnumz. Ni kitambo kidogo alikuwa anatupa zile bangers, ngoma kama Maboko, ngoma kama Jeje na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo ni za kuchezeka. This time around ameturudisha miaka ile, miaka ya Mbagala, miaka ya Sijaona, miaka ya Kamwambie. Ameturudisha miaka ile ambayo alikuwa anaandika kweli kweli, miaka ya Sikomi. So aina hii ya mziki watu wengi walikuwa wameimisi au walikuwa wameumisi kutoka kwake Diamond Platnumz. Ni fundi sana wa aina hizi za muziki, sio poa. Ana maneno fulani hivi amazing kama nilivyokusomea pale mwanzo. Ukimsikiliza vizuri, basi ukienda kupeleka hayo maneno kwa mpenzi wako hawezi kukuacha miaka buku, atakuwa anazunguka anarudi kwako. Hem, just assume mpenzi wako mwambie, kinachonitakasa nafsi ni huba si sabuni, kwangu usiwe na wasi, nishaacha uuni. Atakuacha kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani. So sijisumbue ukaanza kwenda huko kupiga ndele wakati ndele ni maneno matamu kama haya kumwambia mpenzi wako. Kinachonitakasa nafsi jamani ni huba si sabuni, kwangu siwe na wasi, nishaacha uuni mimi Dosimba. Kama moyo jiko basi wewe ndio wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi nitie nyavuni. Tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, mimi ndo kamati kuu hapa jimbo umepata. Jamani, kuna watu wana maneno nyie. Nilikuwa nasubiria wote tusikilize wimbo mwanzo mpaka mwisho, alafu tuje hapa tuchambue unauonaje onaje wimbo huu wa Litawachoma kutoka kwake Zuchu akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, fundi huyo wa mziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa.
Ada kinachotaka sanafsi ubasi sabuni.
Sio poa. Naomba niende moja kwa moja kwenye maoni ya watu nikasikilize na kutazama maoni yao. Kabla sijasoma maoni yako, nimekuambia kwamba nilikuwa nakupa muda usikilize na wewe pia huo wimbo mwanzo mpaka mwisho, alafu tuje hapa tuchambue wimbo. Kwanza kabisa, kabla sijaenda kusomea maoni ya watu, ni wimbo wa mapenzi. Wimbo wa mapenzi ni romantic song, sio heartbreaking song. Ni wimbo ambao unawahusu watu wawili ambao wako kwenye huba zito, wako ndani ya huba zito, wako ndani ya mapenzi, wako in love, hawako out of love. So inawahusu watu wawili ambao wako in love, mwanamke pamoja na mwanaume. Mwanaume akamwambia maneno matamu sana mpenzi wake baada ya mpenzi wake kusikia taarifa kwamba kuna watu wale wenye nongwa, wale wenye chokochoko wanafuatilia mapenzi yao. So Zuchu akaimba ya kwake kimahaba kabisa, akimwimbia Diamond Platnumz kwenye huo wimbo, kwenye huo wimbo wapenzi au watu ambao wana mahusiano katika huo wimbo jamani, ni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So Zuchu akawa anamwambia Diamond Platnumz kuhusu hao watu ambao amesikia chokochoko kwamba wanafuatilia ubalao na vitu kama hivyo. Then Diamond Platnumz ndo akaja kufunga kazi, akaanza kumwimbia hayo maneno kwamba kinachotakasa nafsi ni huba si sabuni na maneno mengine kadha wa kadha, na huku nyuma akawaambia kwamba humfupa kaushindwa fisi waopaka utawaua. Leo nimeokota dodo na mjani wake, nitaemkera ni shauri zake. Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya Diamond Platnumz akiwaambia Watu ambao wanafuatilia ubalaki yeye pamoja na Zuchu, lakini ndani ya ngoma ya Litawachoma. Jamani, sio live live, ni ndani ya ngoma ya Litawachoma, sio poa tena. Wasikutishe kwa jumbe zao za kata, mimi ndo kamati kuu hapa jimbo umepata. Anaitwa Diamond Platnumz, ukipenda unaweza kumuita Nasibu Abdul Jumaa, au ukipenda pia unaweza kumuita Simba mzee wa maneno matamu, maneno ya kimapenzi, maneno ya kimahaba, anayeweza sana huyu jamaa. Sasa as you know, naweza nikaipamba ngoma we, kumbe kuna baadhi ya watu wanaichukulia ngoma poa tu. So naomba tukasome baadhi ya maoni ya mashabiki kwenye hiyo ngoma ya Litawachoma kutoka kwake Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Zuchu. Nianze na Saidi Fundi anasema kwamba litawachoma wenye roho mbaya mtachomeka sana. Anaitwa Martha Namwila anasema kwamba kama umesikiliza hii nyimbo kwa ajili ya Diamond Platnumz nipe like hapa. Anaitwa Sizo Media anasema kwamba kama umerudia verse ya Mondi shusha like twende sawa hapa. So amerudia verse ya Diamond Platnumz kweli kweli, baada ya kusikia hayo maneno kweli kweli. Anaitwa Child anasema kwamba tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, mimi ndio kamati kuu hapa jimbo umepata. Diamond Platnumz. Anaitwa Isa Kisongo anasema kwamba who else missed this version of Diamond Platnumz? Nani mwingine alikuwa ameimisi version ya Diamond Platnumz? So watu wengi waonyesha dhahiri kwamba walikuwa wamemisi kumsikia Diamond Platnumz huyu ambaye wanamsikia right now. Anaitwa Mashaka Lukole anasema kwamba Simba Dume featuring Simba Jike, baba wachome ngoma hii kali kinoma. Anaitwa Saidi Fundi anasema kwamba Zuchu ndio msanii wa kike mkubwa Tanzania kwa sasa, anaibisha akale wali kuwa Rungwe. Anaitwa Official Tana Boy anasema kwamba Simba kama Simba na Zuchu katisha kinoma, best collaboration ever all the way kutoka nchini Kenya. Anaitwa nani huyu? Jacob Bugonko anasema kwamba raise your hand if you had missed this kind of Diamond Platnumz music, kwamba nyoosha mkono wako kama ulikuwa umemiss aina hii ya mziki kutoka kwake Diamond Platnumz. Jamani, watu wengi walikuwa wamechoka kucheza cheza, so walikuwa wanahitaji vimaneno fulani hivi kutoka kwake Simba. That's why ngoma hii imekuwa ngoma ya kwenda na video inatoka muda wote kuanzia sasa. Anaitwa Avid Rujweka anasema kwamba ngoma kali sana, big up African Music King Diamond Platnumz pamoja na African Music Queen Zuchu. Anaitwa Msofe anasema kwamba kwani nyie like, jamani. Anaitwa Popular on YouTube anasema kwamba Diamond Platnumz is another machine, believe me, niamini mimi kwamba Diamond Platnumz ni mashine nyingine kabisa. Anaitwa Patrick Chisanga anasema kwamba Diamond Platnumz never disappoint Simba Chun from Zambia. So anatokea Zambia. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba mimi nilishasema msanii mkubwa duniani wa kiume ni Diamond Platnumz na msanii mkubwa namba moja ya duniani wa kike ni Zuchu. Wengine hao wanasukuma ndinga tu. Jamani, jamani, jamani. Anaitwa Kevin Jordan Pablo anasema kwamba hii kama Liverpool sasa itabirike matokeo muda wowote salakasi dadek ngoma kali nane kasikia story ya uchebe humu na shishi. Anaitwa Pascal Kisabo anasema kwamba kama unakubali ngoma kali gonga like hapa kama zote. Anaitwa Shalube anasema kwamba best female and best male in East Africa, kama unakubaliana na mimi gonga like hapa. Anaitwa Lili Amida anasema kwamba I have been missing this Diamond with holy voice. Aishi Zuchu, you are like a hidden gem. Your voice gave me aliandika vitu fulani hapa ambavyo siwezi kuvisoma. You'll be the only person that I will like and love to listen to my deathbed. Ni ujumbe kutoka kwake Lil Amida anasema kwamba ignore all the haters, wapuzieni ma haters wote ambao wanaidisi ngoma ya Litawachoma. Sio poa jamani. Mimi naomba niwaache mdondoshe maoni yenu hapo chini, alafu niyasome mwanzo mpaka mwisho. Ngoma umeionaje? Unaje ngoma hii ya Litawachoma kutoka kwake Zuchu featuring Diamond Platnumz ni kali au kawaida? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kinachotakasa nafsi ni huba si sabuni, kwangu usiwe na wasi nishaacha huni, kama moyo jiko basi we ndio wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi nitie goli nyavuni. Tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata, mimi ndo kamati kuu wewe hapa jimbo umepata. Matashtiti bebe unayajua, siwezi fanya ya shishi uchebe kukubutua. Mwambie na ibilisi kwetu anajisumbua, umfupa kaushindwa fisi wa upaka utawaua. Jina langu naitwa Middlesimba.